Kila mtu nafikiri atakuwa anahitaji hii nafasi, kwa maana ya celebrities wengi wa Hollywood, hata hapa Bongo Bongo watakuwa wanahitaji hii nafasi au wanaitamania hii nafasi ya kutokea kwenye Vogue magazine, ambayo hili ni gazeti kubwa sana ambalo linakuwa linatoa cover za celebrities tofauti tofauti. Kuna watu kadhaa ambao washapita kwenye hizo, sio lazima kuanza kuwataja mmoja mmoja. Watu kibao washapita celebrities wa Hollywood huko na wamepita na wameonekana vizuri. So hii ni mara ya nne kwa Lupita Nyong'o kutokea kwenye cover ya Vogue magazine, na this time around ameamua kuonekana kwenye hii cover baada ya kuonekana kwenye hii movie yake ambayo inakuja ya mwaka 2018, movie yake nyingine. Na nilipenda zaidi kwa sababu cover ilikuwa nzuri zaidi na imeonyesha creativity, a lot of creativity has been done there, kwa sababu nguo ya Lupita Nyong'o plus the pose plus the background, it was so beautiful. Lakini zaidi na zaidi nilipenda zaidi kwa sababu Lupita Nyong'o hanaga stress kwenye swala zima la kuweka nywele, hanaga swala la kumfuata danga ampatie Peruvian hair inchi 32 ishuke mpaka kwenye mgongo. Badala yake alisuka tu twende kilioni zake na akazinyonga vizuri na zikashuka mgongoni na akaendelea kupiga picha na akawa vizuri zaidi. Apart from that, Lupita Nyong'o alitokea vizuri sana kwenye hii cover ya Vogue magazine. So this is your time, au this is your time kwa wasanii wa kibongo, especially Bongo movies. Najua Bongo movies sasa hivi mnataka kuibuka na mnakuja kwa kasi ya kipekee yake. So najua mpaka mwaka 2018 unafika katikati, kuna mmoja wetu atatokea kwenye Vogue magazine.